Uwanja huu una seating capacity ya 62,000, japo tumeongeza ongeza space inaonekana lakini 62,000. Sasa kazi
Tulikuwa tumeacha microphone. Mzee, microphone zetu tumeziacha pale. Sawa. Kuna wapi juu hapa kuna
kwa hiyo kazi ya ukarabati hapa ilihusisha maeneo kama manne matano hivi. Kwanza kubadilisha taa ndio ambazo zilituletea shida wakati ule wa mechi za kimataifa. Kama mnakumbuka, taa zilikuwa zinazimwa wakati mechi zinaendelea, lakini kulikuwa kuna kazi ya kubadilisha viti. Viti vilikuwa vimechakaa sana. Viti vya uwanja huu viliwekwa tangu mwaka 2007. Kwa hiyo na vinatakiwa vitumike, yani maximum ni miaka 7. Sasa hivi vimekaa karibu miaka 19. Kwa hivyo vilikuwa vimekaa sana, lakini kulikuwa kuna kazi ya kurekebisha vyoo, kulikuwa kuna kazi ya kubadilisha hii tatani, sehemu ya kukimbilia hii, na kulikuwa kuna kazi ya kuweka mifumo ya zimamoto, kurekebisha mifumo ya maji, umeme na vitu vingine. Kwa hiyo mkataba huu ni tangu mwaka 2023 mwezi wa 8. Ulitakiwa uishe mwaka 2024. Sasa kumekuwa na changamoto nyingi, lakini pia tumekuwa na changamoto pia na mkandarasi. Kazi yake haikamiliki kwa muda unaotakiwa. Sasa hii kazi ya mwisho kabisa ilikuwa ni ya kufunga viti, sababu hii ndio alikuwa amemaliza. Tumefika asilimia 95 sasa hivi. Of course sababu zingine mojawapo ni kwamba tuna ukarabati unafanyika huku, tuna uwanja tunatumia. Kwa hiyo kumekuwa na interruptions nyingi. Sasa hii kazi ya anayofanya sasa hivi ndio ya kumalizia kufunga viti vilivyobaki hapa VVIP. Na uwanja huu kesho kutwa tarehe 15 utatumika kwenye mechi ya Azam na Yanga. Watu wa Azam waliomba watumie uwanja huu. Tulitangaza kuufunga, lakini tukaona kwa sababu kazi yenyewe ya pichi hatujaianza. Kwa hiyo tukasema wacha tu watu watumie, kwa sababu hizo ni mechi ambazo zinatumia watu wengi na sio salama kupeleka kwenye viwanja ambavyo seating capacity yake ni ndogo. Kwa sasa hivi kazi kubwa iliyobaki kwenye uwanja ni ya hiyo pitch. Hii pitch maelekezo ya CAF ni kwamba tubadilishe, lakini mkandarasi atakayefanya sio huyu, tutafanya na mkandarasi mwingine kwa sababu hiyo haikuwepo kwenye package hiyo ya kwanza ya ukarabati. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi.
Bana, wewe unamaliza lini wewe kufunga mimi?
Wewe Liang, can you explain?
Yeah.
The minister is asking why, when are you finishing? The 6 feet.
Tomorrow. Tomorrow. Our remaining seats is 1,100 remaining. We start installing from 5th of March. Initially, we scheduled to be 10 days to complete the seats for 3,500 around that. Now we achieved is almost 2,400, remaining 1,100. Now the teams for the seats is total going to be 3 different teams. As we see there are 1, 2, 3 panels remaining.
Do you remember last time we discussed about the schedule? Do you remember?
Yeah. Yes. Yes, sir.
And do you remember what you promised me?
We promised the 10 days after receiving. The seats we cleared out from the port is arriving at the 3rd of March. And then we received the seats completed on 4th of March. I mean,
But also my people, they told you that they are able to assist you.
yeah.
And they didn't bother even to find any assistance from us.
We find a lot of resistance.
So my friend, you have to be serious.
Yeah. Yes. Yes.
Tomorrow at what time?
Tomorrow around the evening, 6 p.m. Even tonight, we already told the team we have to work overnight.
But I also have to make sure that you consider all the precaution, right?
Yeah.
It's not about working day and night, then we come up here, people will be moving the chair. That's not acceptable.
Of course. As we can see the alignment, we can't allow that once in order to get the job hurry and then compromise with the quality. This is we use a rope and even the surveyor has to control and secure the
Do you have any project in Nairobi? Can you assess yourself on ground? Do you think you deserve to continue with this project?
Minister, they are very
Have you met me before? Where?
Last time you visited the state.
Do you know, bro, if somebody asks you about Makonda, do you have any clue about Mr.
Ile kabla ya sauti kutoka nyuma unasikia sauti ya
Makonda?
Yeah, we know the minister is quite strict in the strict.
huku.
So if I'm a state person, I am here to announce this is the last project for you to work with the minister. Because you don't deserve to continue working with us. We are not here begging you to do our job.
Yeah, we are trying our level best.
No. Your contract was signed when? Do you remember the date?
This project in Mkapa was signed on August of 2023.
20?
2020.
So do you think it is proper and starting by 2020 until now?
For the
And people are coming here, minister, leaders from a different positioning, getting installed every day.
Minister, please allow me. I can't explain too much, but
Because I heard also about the recreation center in Dodoma, you are not doing well. The same applies even here in Dar es Salaam, you are not doing well.
But Mkapa is already at the handover.
No. You have to know one thing. Tomorrow evening, I'll be here.
Okay.
You are going to hand over all your works.
Okay.
The second thing, prepare yourself. Make sure that the project in Dodoma and the project here in Dar es Salaam, Leto Recreation Center, has to be fulfilled according to the contract.
Okay. Okay.
Mm-hmm.
Okay.
My brother, I'm a minister of information, but I can change myself, become a minister of interior. Eh?
Sir, we are trying.
I think the best way for you, where are you living?
In Dar es Salaam.
Where? In Masaki or where?
No. Sorry.
That's why you are delaying my project. There's no any can you stay at the police station central there? You sleep there. They're gonna give you a nice food there. Then you come to my eh?
No, we are.
Can you do that?
Minister, actually.
So why are you delaying Dodoma?
Previously, there are so many scenarios, not scenarios, and there are some reasons behind. At the initial, the most challenging for us.
Who the owner of the company?
Beijing Construction. Beijing Construction Company.
And your position?
Is a project manager.
So talk to your boss.
Okay, sir.
You have another project in this country, apart from the one in Dodoma and also the Uhuru hapa ni recreation.
No, Uhuru is
Do you have any project in apart from us?
Yeah, we have the project under the other ministry.
Which means
Minister of Water and also Minister of the
how the assessment when you look at it?
We are moving.
So you are moving there more than us.
This is Minister. This is really depends on some of the support.
No, I communicate with the Minister of Water and even the Minister of Works to look about your status. If you are doing the same like what you are doing here in Benjamin Mkapa, then we are going to cut off all the projects from the whole ministry, and we are making sure that they will not get any other project in our country.
Yeah, for no matter what kind of
How long have you been living here in Tanzania?
This is my 11th year.
So you have wife here?
No.
Eh?
No.
How many kids do you have?
Currently only one.
Where?
In China.
Not here.
Not here.
So you are here for work, eh?
For work. We are here for work.
Lakini kajamaa hamna kazi bwana. Kampuni yao msiwape. Huo mkataba 2023 mpaka leo 2026.